Mtazamaji Nakivona Media, karibu kwenye Sports News. Ni kipindi pekee ambacho kinatoa habari za michezo na burudani za hapa nyumbani na hata nje mpaka Tanzania. Naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Red Card, niko hapa na Rashid Shaba Mchome, the heavyweight champion. Nyuma kamera ni Clay Mchome. Tumeona taarifa mbalimbali, tetesi ambazo zinazungumza kuhusiana na golikipa wa Simba Sports Club Musa Pinpin Camara, kwamba anaachana mazima na Simba Sports Club katika kipindi hichi ambacho Simba wako na Kasari. Lakini pia ukiangalia hayo mambo, wewe kwa upande wako tu kama mchambuzi maridadi wa masuala ya michezo, Musa Pinpin Camara kama kweli ataachana Simba Sports Club na kiwango ambacho anakionyesha Kasari hivi sasa, unaona kwamba Simba watanufaika ama wataharibu zaidi katika sehemu nzuri ambazo ni tata kwelikweli kwa goalkeeping?
Sijajua hii taarifa kwa sasa zimeshika kasi kwa maana gani? Kwa sababu ukiangalia kwenye mfumo Musa hayupo, lakini bado anasimama kama mchezaji halali wa timu ya Simba kwa sababu bado ana mkataba hai na kwa sasa Simba wapo na Kasari, japo pia kuna taarifa zinaeleza kwamba amerejea, yani kwa maana ya utimamu wake, lakini bado hawezi kuitumikia timu kutokana na kuwekwa pembeni kutokana na ile idadi ya makipa kuwa pale, kwa sababu tayari yupo Kasari. Lakini kama wataamua kuachana naye pia ni good decision. Kwa sababu gani? Ukitazama ametoka kwenye majeruhi na anapotoka kwa majeruhi kuingia ni kwamba ni kama una gambo, kwa maana ya kwamba hujui ubora wake utarejea vile vile au atazidisha ubora au atakuwa kwenye nyakati gani, kwa sababu huyu mtu ametoka kwenye majeruhi na tunajua namna ambavyo majeruhi yanavyoathiri ubora wa mchezaji. Lakini kama ameamua pia kuachana naye, niseme ni maamuzi mazuri kwa uongozi kuachana naye, kwa sababu pia wameona kile ambacho amekitoa, lakini pia wameona madhaifu yake, lakini waliye naye pia wamemuona alichokitoa kwa mchango wake, lakini pia madhaifu yake. Pengine mimi nishauri pia uongozi wa Simba usirejee makosa ambayo wameyafanya. Makosa gani? Ya kuleta kipa wa aina ya Jibril Kasari.
Kasari.
Kwangu mimi si golikipa mwenye viwango vya kuichezea Simba, hasa golikipa wa kigeni kwa namna ya ubora wake niliouona kwa kile ambacho amekionyesha. Tunao magolikipa wa namna yake kwenye ligi yetu, ina maana kwa wachezaji wazawa wapo ambao wangeaminika imani ambayo amepewa nayo Kasari wakaamua kucheza hata kwenye ubora wa Hussein Abel ambaye nilishuhudia kwenye baadhi ya timu ikiwemo alipokuwa Zanzibar, lakini pia akiwepo pale Tanzania Prison, ni miongoni mwa magolikipa ambao walionyesha ubora mkubwa, pia KMC akiwa pale, na ni kitu ambacho kiliwafanya pia wao kama uongozi wa Simba kutoa kiasi cha fedha na kuvunja mkataba akiwa pale KMC kwa maana ya ubora ambao ameuonyesha. So uongozi kama wameamua kweli kuachana na Musa wasirejee makosa ambayo wameyafanya kumsajili golikipa wa aina ya Kasari, bali wanahitajika kwenda tena chimbo. Kama wanatafuta kipa wa kigeni, basi waje na kipa ambaye kweli tukisema analipiwa vibali, analipiwa kwa dola, ni golikipa ambaye anahitaji vitu vingi kutoka huko alipo mpaka kuja pale. Kweli kweli huyu ni golikipa ambaye kweli anahitajika kusajiliwa na Simba. So kama kweli wataachana naye kama taarifa zinasema, wanahitajika kwenda chimbo kweli kutafuta golikipa ambaye kweli akisimama na atakuwa anaichangia kweli kwa kiasi kikubwa. Nitakupa mfano mdogo, japo sidhani kama utakuwa ni mfano ambao una relate. Yanga yupo Djigui Diarra. Kuna muda mabeki hawapo kwenye fomu au tayari mabeki hawana cha kufanya, lakini ubora wa Diarra langoni unakwenda kuipa timu thamani kwa maana ya kusevu goli ambalo angepaswa kufungwa au kuipa timu matokeo, pengine ilikuwa ni goli moja bila, ile nafasi kwenda kuicheza kwake vizuri inaisababishia timu kuondoka na alama tatu katika mchezo. So wajaribu kutafuta golikipa ambaye atakuwa na ubora huo. Sizungumzii kwenye ubora labda kufananisha na Diarra au pengine kumfikia Diarra, lakini golikipa ambaye kweli Simba wana golikipa ambaye anachezea kwenye vilabu kama Simba na inahitajika kuwa na ubora ambao Simba wanauhitaji, sio ubora kama Kasari. Pengine kwangu mimi ni golikipa wa kawaida sana kuichezea Simba Sport Club.
Ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii lakini pia ukifuatilia kwenye vibanda umiza ambako wengi wanaangalia mpira kule, so unaona zogo lingi, kwa nini Simba Sports Club wanachana Aishi Salum Manula? Kwa sababu ukiona anacheza Azam FC ana kiwango bora kwelikweli mpaka timu ya taifa naenda. Kwa upande wako tukizungumzia kidogo Simba kwenye usajili wa goalkeeping hawezi kutupia jicho kwa Aishi Manula, hawezi kumrejesha kwenye kikosi cha Simba.
Kuondoka kwake Nixon tulishawahi kuzungumza na wewe ni mwanamichezo unajua. Kulikuwa na vitu kwenye Kiswahili tunaita visasili, vile visa vya asili, kwa maana ya kwamba kama umesoma Kiswahili kuna zile visa kwamba kwa nini twiga na Ana shingo ndefu. Kwa nini Jongo ana ngozi nyororo? Kwa nini Chura ana ngozi ngumu au yenye mabaka mabaka? Vile ndio vinaitwa visasi. Ndivyo ambavyo kulikuwa na taarifa za chini chini za kwamba kuna sakata ambayo liliendelea kwenye dabi ya 5-0 na baadhi ya wachezaji, lakini pia wanaweza wakarejea kwake kwa sababu sijajua wao walilimalizaje, kwa sababu hata Clatous Chota Chama alikuwa kwenye ile saga kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walihusika kuuza mechi na ndio kitu ambacho kilisababisha Manula kuondoka Simba Sport Club. So ni sababu pia ya kumuondoa pale, pengine wanaweza wakazungumza naye kumrejesha, lakini sidhani kama itakuwa ni wakati sahihi kwa sasa kumrejesha. Aishi Salum Manula naye atakuwa tayari kwa sasa kurejea Simba Sport Club mara baada ya yote, lakini mi naamini wanaweza kwenda sokoni wakapata kipa mzuri pia zaidi, kwa sababu wapo hao magolikipa na pesa kama ipo, unaweza ukapata golikipa mzuri zaidi ya Aishi, zaidi ya Diarra. Uwezekano huo upo, ni kutulia na kuangalia njia sahihi ya kipa gani ambao unamleta na kumtengenezea mazingira ya yeye kuperform. Hicho ndo kitu cha muhimu kuliko kuhangaika tena na hawa ambao wako nao, pengine wanahisi taarifa hizi zinatajwa, anaondoka huyu, anaachwa. Zipo Nixon, mpaka inazungumzwa hivyo, huenda ikawa kuna ukweli wa hizi taarifa.
Na nakumbuka Simba waliwahi kuachana na Ayubu Clay. Ameenda kule na kiwasha kwelikweli, na hii pia kama nakiondoka naye akienda kukiwasha, basi watu wanaweza kusema Simba kuna matatizo, sio wachezaji.
Ayubu unatazama pia namna ambavyo aliachwa, naye ni majeruhi majeruhi alimpata, lakini pia wakati ambaye pata majeruhi bado timu inamhitaji goalkeeper ambaye anaweza akasimama hasa kwenye mechi za kimataifa.
Hivyo hivyo kama
Wakaangalia baadhi ya magolikipa ambao wako nao wakaona hawawezi, wakawapa kitu ambacho wanakihitaji, ndipo wakaenda sokoni. Musa akaja akawavusha, kama unakumbuka mikwaju ya penalty, Musa akawa vizuri. So sizungumzii kwamba kuna changamoto Simba au kuna kitu, lakini wanahitaji kupata hao magolikipa ambao watakuwa na huo ubora. Nixon, mtu akitoka kwenye majeraha inahitaji uvumilivu kwelikweli. Eneo la goalkeeping ni eneo muhimu. Ukiangalia unahitajika kuwa na kipa mmoja wa kigeni. Kama ni kipa mmoja wa kigeni, kuna idadi ya wachezaji ambao wanahitajika wa kigeni pia ndani ya kikosi. Lazima utulize kichwa kumpata mtu ambaye atakuja kukupa kitu ambacho wewe unakihitaji na kwa kiasi kikubwa kitakwenda kukulipa. So sidhani kama naweza tukazungumza kwamba huyu mtu ana changamoto, huyu ana nini, lakini Simba waliangalia huyu mtu ametoka majeruhi, na wakati ametoka majeruhi pia alikuwa akichukua pesa nzito kwelikweli. Miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa kiasi kikubwa cha pesa alikuwa ni Ayubu pia kwenye ligi hii. So wao waliona kwamba ametoka majeruhi na hatuna matarajio makubwa ya kwamba huenda akarejea kwenye ule ubora ule, wakaona kuachana naye, na wakati ule Musa alikuwa kwenye kiwango kizuri. Sidhani kama kulikuwa na shida pia tukachukulia kama mfano hai wa Ayubu.
Naam, huyo ni Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, akizungumza sakata la Musa Pinpin Camara kweli tetesi zinavyosema kwamba anaweza kuachana Simba Sports Club, nini ambacho Simba watanufaika nacho, lakini pia nini ambacho Simba wao wataweza kufeli kuhusiana na mchezaji huo. Mimi sina mengi, ni kuachie wewe mtazamaji Nakivona Media useme kwamba nini ambacho Simba watanufaika nacho na nini ambacho Simba watafeli kumwacha Musa Pinpin Camara. Nixon Mwageni langu jina, Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, nyuma ya kamera ni Clay. Asante na kwaheri.